Tumekabidhi jumla ya mabati 175, simenti mifuko 250 na nondo 100. Na hii ikiwa ni kawaida ya TFS kurudisha huduma kwa jamii katika maeneo yale yote ambayo tuna miradi ya uanzishaji wa mashamba ya miti. Na kwa wilaya ya Tunduru tumeweza kupata eneo la takribani hekta 33,000 ambazo hivi vijiji sita tumeweza kutoa kwa TFS kwa ajili ya kuanzisha mradi wa shamba la miti. Hivyo ni jukumu letu kama wakala wa huduma za misitu kuweza kuchangia shughuli za maendeleo kwa jamii ambazo zinazunguka pembezoni mwa ile hifadhi ya shamba la miti. Leo hii hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweza kukabidhi kwa vijiji vitatu ambao ni kijiji cha Imani, kijiji cha Mwenge na kijiji cha Misechela. Lakini hapo awali tayari kuna vijiji vingine vya Kazamoyo na Jiungeni tayari walikuwa wameshapokea. Hivyo kwa ujumla tunapata jumla vitu vilivyokabidhiwa leo, vifaa vya ujenzi vina thamani ya milioni 10 kama na 400,000. Hiyo ikiwa ni tofauti na miche ya miti 150,000 yenye thamani ya milioni 40, ambayo miche hii kama wakala wa huduma za misitu tutaigawa kwa wananchi mbalimbali ambao wanazunguka maeneo ya shamba la miti hapa Tunduru, ikiwa ni kwa ajili ya kuweza kupanda kwenye mashamba yao na kuweza kuanzisha mradi wa miti.
Nimefarijika sana ambapo shamba la Mpepo kwa niaba ya kamishna wa hifadhi wa TFS wameweza kukabidhi vifaa mbalimbali pamoja na miti pamoja na simenti na mabati ambayo vyote kwa pamoja ukipiga hesabu thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 59. Kama ambavyo inafahamika, Tunduru ni kati ya maeneo ama katika wilaya ambazo katika nchi yetu bado zina maeneo makubwa ya uhifadhi na zina maeneo makubwa ambapo mazoezi ya upandaji wa miti yanaweza yakaendelea, na kwa hiyo tukatoa ajira za muda mfupi na muda mrefu kwa vijana pamoja na wananchi wetu. Kwa hiyo kupitia fursa hii, pamoja na kuwashukuru sana uongozi wa shamba la Mpepo, lakini kumshukuru sana kamishna wa hifadhi wa TFS, nikumbushie masuala machache muhimu. La kwanza, kwa shamba la Mpepo na kwa wenzetu wa TFS pamoja na idara inayohusika na mambo ya misitu upande wa halmashauri, kampeni niliyoizindua ya upandaji wa miti kiwilaya iendelee kwa nguvu sana. Tuna miti takribani 150,000 ambayo tumekwisha letewa, ambayo sasa hivi ipo na tumeletewa na kamishna wa uhifadhi wa TFS. Hii miti 150,000 iendelee kugawiwa na kufuatiliwa kwa wananchi, lakini tuweke kipaumbele katika maeneo ya taasisi za serikali.
Kwanza natoa shukrani kwa TFS na kupitia shamba la Mpepo kwamba wametusaidia simenti pamoja na bati. Kwa sisi Misechela zitatusaidia kwa ujenzi wa madarasa mawili na nyumba ya mwalimu ambayo tumejitolea wananchi wa kijiji cha Misechela, na kwa sasa bado hatujafikia hatua ya kuwezeka na ndio tunapambana nayo kuwezeka.